Imetimia saa 6 adhuhuri saa za Afrika Mashariki. Natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Tumeingia sasa kwenye kipindi cha Jarida, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo kwenye utangulizi ni kwamba tunazungumzia swala zima la haki za watoto mtandaoni. Siku ya mtoto wa Kiafrika iliadhimishwa wiki iliyopita, na kauli mbiu mwaka huu ilikuwa ni ama bado wanaendelea kuangazia ni swala la mazingira ya mtoto ama usalama wa mtoto katika mazingira ya mtandao, ikizingatiwa kwamba wengi wanaendelea kukumbatia dijitali hasa katika maeneo ya mjini, na pia swala hili ama utumizi wa mtandao na dijitali unaendelea kupenya katika maeneo ya mashinani, maeneo ya vijijini. Mtazamaji, hapa kwenye studio ninao wachanganuzi ama wataalamu wa swala za haki za watoto, watakuwa wanatuelimisha mengi kuhusiana na swala hilo. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga na wageni wangu ninaye Stanley Rotich ambaye ni afisa katika kitengo cha huduma za watoto. Karibu sana Bwana Stanley Rotich kwenye studio zetu.
Asante Agnes, asante KTN News. Kwa majina ni Stanley Rotich. Mi ni afisa wa watoto katika kitengo cha kitaifa cha huduma kwa watoto.
Karibu sana, tutakuwa tunaangazia mengi na pia utatupa mikakati ambayo pia serikali inaweka, ikizingatiwa kwamba uko hapa kuzungumza kama sauti ya serikali ili kutueleza jinsi ambavyo hata mikakati ambayo inawekwa iwapo ipo ya kumlinda huyu mtoto haswa kutokana na uhalifu mtandaoni.
Asante.
Karibu sana. Na pia tuna Ibrahim Alubala, yeye ni afisa wa shirika la Save the Children.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana Agnes. Kwanza kabisa majina ni Ibrahim Alubala, jinsi ulivyosema, kutoka shirika la Save the Children. Na sisi kwa kawaida tunajihusisha na kutetea haki za watoto. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda wa miaka 104 sasa, kwenye mataifa zaidi ya 120 ikiwemo Kenya.
Aha. Hapo pia utakuwa unatupa takwimu za Kenya. Mumeafikia yale ambayo mnafaa katika kumlinda huyu mtoto, ikizingatiwa pia tutakuwa tunaangazia sana katika kaunti ya Busia. Mbona watoto wengi wanaendelea kutelekezwa? Mbona watoto wanaendelea kuhangaika? Haswa tatizo liko wapi haswa, ikizingatiwa kwamba idadi ya watoto ambao wanaendelea kuhangaika katika kaunti ya Busia imefikia 57%. Hiyo ni zaidi ya nusu ya wale watoto ambao wako katika kaunti hiyo. Lakini kabla hatujaanza mjadala wetu, mtazamaji, aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga amefika katika mahakama ya Nakuru ambapo kesi dhidi yake imeanza. Njenga anashutumiwa kwa madai ya kupanga njama ya kutatiza mazishi ya aliyekuwa mkewe shujaa wa taifa Mukami Kimathi. Kwa sasa kesi hiyo imeanza katika mahakama hiyo ya Nakuru, na tusikilize kwa kifupi.
When a similar application was made, for clarity, this court has a duty to protect the sanctity of trial and proceedings before it. It is prohibited as a general rule of law comments that would amount to sub judice. The facts of the case ought not to be discussed in any fora than the court. In this case, this attracts a punishment by the court where so is established. In this case, I have been called upon to summon the person in the name and form of the Deputy President, Republic of Kenya, who is accused of making comments amounting to sub judice. As I earlier pointed out in my above referred directions, that is of 29th of May, this court can only give specific order where satisfied that there is indeed a violation. In this case, and with a lot of respect, no material has been placed before me to demonstrate the asserted contempt by the Deputy President. I maintain my earlier position that materials ought to be placed before me rather than addressed from the bar. I decline to make any orders respecting the above prayer. On the second limb of the application on release of the motor vehicles, I note that there is no formal response to the application. Oral response can only be permitted only to the extent of the legal points of law and is a general presumption That issues of fact where no formal response has been raised, the facts are not contested. In this application, I do not find any plausible response by the learned respondent, by the respondent, sorry, to this application, despite having been served with the application on 14th of June 2023. Consequently, I give the following directions respecting that application. 1, that the first respondent to within 3 days of today take the necessary documentary evidence respecting the motor vehicles, including but not limited to taking the necessary photographs if need be for purposes of this trial. 2, that the motor vehicles being registration number KCR 555S, KAU 831N, KAK 628H, and KCE 500S be released to the applicants upon presentation of the relevant ownership documents upon the first respondent upon the lapse of 3 days of today. 3, that the motor vehicles above referred should not be disposed of or transferred to third parties during the pendency of this case unless with leave of this court. 4, that the motor vehicle shall be made available as and when it shall be required during the trial, and the second respondent, that is the DPP, should notify the defense of such intention should need arise. That the motor vehicle shall be made available as and when it shall be required during the trial, and the second respondent should notify the defense of such need at least 7 days before the date required. That is all on that application. On the issue of the national identity card and the alleged phone said to be in possession of the first respondent, I direct that a formal application to be made to enable the respondents to make substantive response thereto. For clarity, should the application be made, the same shall be dealt with without requiring the attendance of the accused persons. In furtherance, I direct that the documents requested, being the covering report, investigation report, and the crime incident report, to be supplied to the defense forthwith. On the final request on the item security, whenever this matter comes up, I, with a lot of respect, do not find any merit on that application. I do not see how the presence of police officers jeopardizes the accused presumption of innocence. I respectfully decline to make any orders on that. Those are the orders of this court.
Mtazamaji, ni kesi inayoendelea katika mahakama hiyo ya Nakuru dhidi ya Maina Njenga kutokana na madai kwamba alikuwa anapanga njama ya kuvuruga mazishi ya Mukami Kimathi. Wanahabari wetu wanafuatilia matukio pale mahakamani na bila shaka watakuwa wanatupa taarifa na maelezo zaidi kwenye taarifa zetu zijazo. Na sasa tunarejea hapa studioni ambapo tunaendelea na mada yetu kuhusiana na haki za watoto mtandaoni pamoja na haki kwa kijumla kuhusiana na mtoto hapa nchini. Karibuni tena wageni wangu. Wakati tunaposikia taarifa kuhusiana na hata jinsi watoto, mfano kule kaunti ya Busia, kwamba 57% ya wale watoto hawa ni idadi kubwa sana ya watoto wanapitia mahangaiko, wanaendelea kutelekezwa, wanapitia hali ngumu. Mbona tumefikia hapo, Bwana Ibrahim?
Asante sana. Kuna Sababu nyingi sana ambazo zinaweza kuwa zimetufanya tufikie hapo kama taifa. Lakini kabla ni jadili kiasi kuhusiana na hizo sababu, wacha tu niambie mtazamaji wetu kidogo tu kuhusiana na siku ya mtoto wa Kiafrika. Ni muhimu kusema kwamba hiyo siku ilitengwa mwaka wa 1991 na shirika la OAU ili kuwa kama kumbukumbu ya matukio ambayo yalifanyika mwaka wa 1976 kule Soweto, ambapo watoto wa Kiafrika waliweza kutetea haki zao na baada ya hiyo serikali kuja na pendekezo ya kwamba elimu ikuwe duni kwa watoto wa Kiafrika na pia waweze kufunzwa kwa lugha ya Kiafrikana ambayo haikuwa lugha yao. Na watoto waliamua kutetea haki zao na wakatoka nje kwenye barabara, na kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitokea na watoto wengi sana waliaga dunia hiyo siku. Na takribani watoto 700 waliaga dunia. Na kwa hivyo kila mwaka Committee on the Rights of the Child, wale ambao ni wachanganuzi wa haki za watoto hapa Afrika ni watu 11, huwa anatupatia mada ambayo sisi tunatumia kusherehekea hiyo siku. Na ulivyosema, mwaka huu mada yetu ni inahusiana na watoto katika haki za watoto katika
Mazingira ya dijitali.
mazingira ya kidijitali. Naam. Tukirudia ile suala lako la takribani asilimia 57 ya watoto kule Busia kwa hali moja haki zao hazitekelezwi ipasavyo. Tunasema kwamba hapa Kenya tuna sheria nzuri sana ambazo tumeziweka za kutetea haki za watoto, lakini shida kubwa ambayo tuko nayo ni kutekelezwa kwa hizo sheria. Na ni vizuri mwenzangu wako hapa Rotich ataweza kutuambia mikakati ambayo serikali imeweka kuhakikisha kwamba haki za watoto zinatekelezwa. Kwa hivyo suala la sheria ziko sawa. Shida kubwa ni kutekelezwa. Jambo la pili ambalo pia linatatiza sana ni hatuwekezi ama ile investment kwa watoto haiko. Kwa mfano utapata kwamba ukiangalia bajeti ambazo zimesomwa juzi, bajeti ya kitaifa na zile bajeti za kaunti, tunapata kwamba hatuwekezi ipasavyo kutetea haki za watoto. Kwa msingi tunasema kwamba tunafaa tuwekeze katika maeneo ya mambo ya masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya kutetea haki za watoto. Tunapata kwamba ile investment ambayo tumeweka kama serikali ya kitaifa na serikali za kaunti bado haijafikia ile proportion ambayo inafaa iekezwe kutetea haki za watoto. Kwa hivyo nitazungumzia zaidi suala la investment kwa watoto. Tunaona ya kwamba bado tuna changamoto hapo.
Kabla hujazungumzia hata zaidi, bado tukisalia pale katika kaunti ya Busia, Rotich uko hapa kuzungumza kama sauti ya serikali. Tumefikiaje pale watoto 57% wanahangaika? Imekuwaje? Serikali imekuwa wapi? Ni nani wa kulaumiwa? Ni serikali, wale maafisa wa serikali, kama ni machifu, kama ni viongozi wa utawala, ni jamii inafaa kulaumiwa? Tatizo haswa liko wapi, Bwana Rotich? Mtoto pale Busia, mbona ifikia idadi hii ambayo ni idadi ya juu?
Asante, na nitaweza tu kujibu kwa kuzingatia masuala kadhaa ambayo sisi huwa tunaangalia. Ni mambo mengi ambayo yanaleta takwimu kuwa za kuhuzunisha ama zinazosumbua kama hizo kutoka Busia, na ndio ukaona serikali na washikadau wote katika sekta hii ya watoto tukaona Busia ni sehemu ya kuweza kusherekea siku kuu ya mtoto wa Kiafrika wiki uliopita, ili kuweza kutumia hiyo nafasi kuhamasisha umma, kuweza kutumia hiyo nafasi kuwaeleza watoto pia na watu wazima ni mikakati gani zipo ama ni jinsi gani tunaweza kufanya ili kuweza kutetea na kulinda watoto wetu wenye wako sehemu ile. Na ukiangalia labda takwimu pia, ukiangalia na takwimu za uchumi katika taifa ama katika tu ulimwengu, utaona kwamba kitu ambacho kinasukuma sana jamii mpaka wanatelekeza watoto ni umaskini ama ufukara. Na umaskini unaleta madhara mingi. Sasa watu wanakosa chakula, wanakosa mahitaji, wanakosa fedha za matumizi.
Mpaka inafikia waanze kutumia mbinu kama vile kuleta watoto pia na wao wanaajiriwa ndio waweze kupata ajira zaidi ama mapato zaidi. Unapata sasa familia zinaanza kuboromoka ama kubomoka, na watoto, wakati familia zinapovunjika, watoto sasa wanabaki kama hawana ile mzunguko ama ulinzi ama ule usalama ambao wanafaa kuwa nao ikiwa baba na mama wametengana, na sasa wanabaki exposed. So wanaweza athirika kwa vyovyote vile, na dhuluma kwa watoto kama hao inaweza kuwafikia. Jambo lingine ambalo nitaangalia ni kweli kuna sehemu ya Wakenya huwa tunapigana nao sana, ambao kwa lugha nyingine wacha niruhusu niseme ni wapuuzi. Wanapuuza sheria, wanapuuza mikakati, wako tu. Sasa si ati hawajui lazima wapeleke watoto shuleni, wanajua. Lakini sisi tunajua mtoto akienda shuleni kwanza atapata elimu, na pia akiwa shuleni yuko salama kuliko akiwa anatangatanga mijijini na vijiji. Sasa utapata mzazi hana haraka ya kumpeleka mtoto shule, hana haraka ya kumpeleka hospitali ili kuweza apate matibabu. Mtoto ameachiliwa ni kutangatanga katika vijiji, na ukichukulia hatua mzazi kama huyo utapata anasema tu mi sikuwa najua. Unaona tu kuna ulegevu fulani na upungufu wa kuweza kuchukua hatua na pia kugaidi, kwa sababu mwenzangu ametangulia kusema kwamba sheria zipo, mikakati zipo, lakini utapata still watu wanagaidi kufuata maelekezo. Sisi tupo hapa kuhamasisha watazamaji na wananchi kwamba tuweze kulinda na kutunza watoto wetu.
Hapo mahali unapozungumzia swala la hizi sheria, wakati zinapopuuzwa, wakati zinakosa kutekelezwa jinsi inavyostahili, wakati zinakosa kufuatwa inavyostahili, sasa nyinyi mnafanya nini kuhakikisha kwamba yule, iwapo ni mimi Agnes, mimi mzazi, nimechukulia swala la kumpeleka mtoto shuleni kuwa swala la mzaha, ikizingatiwa kwamba huyu mtoto si wangu peke yangu, pia ni mtoto ni wa serikali.
Yes.
Mnaingilia vipi ili kuweza kumnusuru? Kwa sababu msimwache huyu mtoto kuangamia iwapo mzazi ni ana mapuuza, mmuokoe nyinyi kama serikali.
Mtu akipuuza, hatua inachukuliwa. Tukishirikiana na maafisa wa polisi, mtu kama huyo ama mzazi anachukuliwa hatua, anachukuliwa kituoni cha polisi, anafunguliwa mashtaka. Sheria ambayo inabeba hapa, sheria za watoto. Tuseme hiki kitabu ndicho tunatumia sana katika kazi zetu, na huwa tumepewa mikakati ya kuweza kufuata ikiwa mtu kama huyu anapuuza. Na kitambo ifikie mtu achukuliwe hatua kwenda mahakamani, kwanza kutakuwa na mikakati hapo nyumbani ya kuweza kurekebisha tabia ya wazazi kama hawa. Tunashirikiana na machifu, tunashirikiana na mashirika yaliyo kwenye jamii ili tuweze kuhamasisha na kuweza kuwaeleza watu kwamba ni majukumu yao ama ni haki ya mtoto kulindwa na kutunzwa. So kabla mtu apelekwe kotini, kuna kazi ambayo huwa imefanywa, na ndio tuko pale sehemu za ugatuzi ndogo kama sub county ili kuhakikisha huduma zetu zinafikia wananchi. So nikisema tu kwa ufupi, mtu akikosa, sheria iko na huwa tunachukua watu kotini wengi, hata mimi nishapeleka watu mahakamani.
Naona Bwana Ibrahim sijui anakubaliana na hilo ama hakubaliani, kwa sababu nina uhakika kwamba Save the Children pia mumefika pale. Kabla sasa tujaingilia kuhusiana na haki za watoto mtandaoni, bado tukizingatia katika ile kaunti ya Busia, wakati mnapofika kule na kuangalia jinsi hali ilivyo, kuna hofu kwamba idadi hii hata itaongezeka ama kuna matumaini itapungua?
Tuna matumaini ya kwamba hii idadi itapunguka kwa sababu kuna mikakati mingi tu ambayo imewekwa pale kuhakikisha kwamba haki za watoto zinazingatiwa. Kwa wakati huu tunahamasisha umma sana kuhusiana na hii sheria ambayo mwenzangu Stanley alizungumzia. Alizungumzia hii sheria ya watoto ambayo ilianza kutekelezwa mwaka jana, na kuna vifungu tu hapo kwa hiyo sheria ambavyo tunaweza zungumzia kwa wakati huu. Kwa mfano, kifungu cha pili ukiangalia section 2 inazungumzia kuhusu wale tunaita authorized officers. Authorized officers, hiyo list ya authorized officers imeweza kuongezwa. Kwa mfano, mwalimu kwa wakati huu ni authorized officer. Yeye kama Children officer pia yuko pale, polisi yuko pale, chief yuko pale, watu maafisa wa labor ama labor officers pia wako pale. Hiyo list imeongezeka kumaanisha kwamba hawa watu wote wako na a primary responsibility ya kuhakikisha kwamba haki za watoto zinatimizwa. Sheria ambayo ilikuwa hapo mbeleni haikuwa na list ndefu kama hiyo. Kwa mfano, mwalimu hakuwa an authorized officer kwa hiyo sheria. Afisa wa polisi tumeongeza watu wengi sana kwa hiyo list. Jambo la pili pia ambalo linaambatana na hiyo sheria, ukiangalia ile definition ya child abuse kwa wakati huu tumeongeza pale kwenye sheria ya kusema kwamba ikiwa wewe Agnes utashuhudia mtoto haki zake zikikosa kutimika ama mtu aki abuse rights za mtoto na ukose kufanya kitu chochote, wewe pia tunaweza kuchukulia hatua.
Nina hatia.
Kwa sababu sheria vile ilikuwa hapo mbeleni ilikuwa ya kwamba wewe unaweza kaa pale unaona mtoto haki yake inatelekezwa na unasema mimi sihusiani, si mtoto wangu, ni mtoto wa jirani, ama simjui huyo mtoto.
Huyo ni si wangu, ni wa jirani.
Lakini kwa wakati huu sheria inaanza na ile presupposition ya kwamba wewe mtoto ni wa kila mtu, mtoto ni wa sisi wote kama jamii, na kwa hivyo wewe ukikosa kuchukua hatua na uone mtoto rights zake zikuwa abused, pia wewe bali na huyo mtu ambaye amevunja hiyo haki ya mtoto, wewe pia utafunguliwa mashtaka.
Ni wa jamii.
Na ukiangalia kifungu namba 22 kinahusiana na mambo ya child abuse, na wewe pia unaweza funguliwa mashtaka. Kwa hivyo ni muhimu umma ujue ya kwamba wewe pia una sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba hizo haki zinatekelezwa. Na kwa hivyo kuendelea mbele tunasema kwamba ikiwa umma watasaidiwa kuelewa ama watahamasishwa kuhusiana na mambo ya hii sheria, itakuwa rahisi zaidi.
Na wakati unapozungumzia kuhusiana na hizi dhulma za mtoto, iwapo nitashuhudia, labda ni yapi ninafaa kushuhudia ndio nijue kwamba kwa kweli haki za huyu mtoto zimekiukwa? Ni mambo yapi? Labda ni kunyimwa chakula, ni kwamba hawekwi katika mazingira safi, ama labda ni mtoto mwenye umri mdogo ametelekezwa, ameachwa peke yake nyumbani, ama haendi shuleni. Haswa ni nini ambacho nielimishe, ni nini ambacho ninafaa kushuhudia nijue kwamba kwa kweli huyu mtoto haki zake zimekiukwa?
Unajua dhulma ikifanyika utaiona. Kwa mfano, ukiona mtu akichapa mtoto, hiyo tayari ni dhulma. Ukiona ile sasa hiyo
Kichapo kipi? Unajua kuna kila kichapo cha kutoa makosa na ni kichapo kipi?
nakumbuka tulipokuwa tunapitisha hii sheria mwaka jana uliniuza hilo swali na nilikuwa natumai ya kwamba leo hutaniuliza, lakini
Na ni vizuri tujue, kwa
Hautauliza swali.
limechipuka.
sababu unajua kuna wakati labda nitakuwa namtoa mtoto wangu makosa, jirani asikie niitie maafisa, na si ati nilikuwa namtia adabu kwa njia ambayo inastahili, si ati ninamdhulumu. Ni vipi haswa?
Tukirudi kwa masuala ya corporal punishment ama ile kuchapa watoto viboko na kadhalika, tuna njia mbadala ambazo tunajaribu kuhamasisha umma ya kwamba kuna ile tunaita positive disciplining, ya kwamba unaweza discipline mtoto wako kwa njia ambayo haita adhiri afya yake. Kwa mfano, ukichapa mtoto viboko, hiyo tayari imekuwa na psychological effect kwa huyu mtoto. Kwa hivyo tunasema kwamba corporal punishment hiyo imetolewa, haikubaliwi kabisa.
Haikubaliwi.
Na si tu sheria ya watoto, hata constitution, katiba yetu ambayo tulipitisha mwaka wa 2010, ukiangalia article 29 inazungumzia masuala ya corporal punishment, na si tu kwa watoto, ni kwa kila mtu. Kwa sababu hiyo article 29 haizungumzii watoto peke yake. Wewe na mimi haturuhusiwi, haikubaliki tukue taken through corporal punishment. Unakumbuka hata hapo mbeleni mtu angefunguliwa mashtaka kotini, ungesikia jaji anasema huyu mtu amefungwa miaka 5 na viboko 10 ama viboko 5 juu yake. Hiyo imetolewa sasa kwa sababu corporal punishment tumekubaliana si sawa kwa kila mtu, si sawa kwa mtoto, si sawa kwa mtu mzima. Na kama si sawa kwa mtu mzima, haiwezi kuwa sawa kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kweli.
Kwa hivyo hayo ni masuala ya physical punishment. Na utaiona tu, ukiona mtoto analia kwa uchungu,
Ama ukimwona pia hata na makovu.
ana maalama, ana hiyo, hawezi ukaja kwangu uniambie nilikuwa najaribu kumtia adabu.
Alama kwa mwili.
Kwa sababu hiyo kumtia adabu itampatia a psychological, itakuwa na an emotional damage, itakuwa na psychological effect kwa huyo mtoto. Huyo mtoto atajua kwamba akikuwa mtu mzima, Kusuluhisha masuala yake lazima atumie nini?
Kiboko.
Atumie kiboko, atumie nguvu, atumie, and that's why unaona katika jamii kuna a lot of violence, kwa sababu hawa watu wamekuwa katika mandhari ya kujua kwamba kusuluhisha shida zangu lazima nitumie ngumi, lazima nitumie kofi, lazima nitumie
Yes.
Lazima uhusishe vita.
Mm. Mm.
vita zinakuwa pale, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo mtoto amekuwa. Huwa tunasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea kwa mandhari ya kutumia kiboko na ya kusuluhisha shida zake na kutumia violence, hivyo ndio vile atakuwa. Na tunajaribu kurekebisha society hapo mbeleni isikuwe kama ile society ambayo tuko ndani wakati huu, ambayo ni society ya violence. Kwa hivyo tukirudia tu swali lako, violations ama zile child rights abuses utaziona ukizishuhudia. Ukizishuhudia utazijua ni hizo. Mtoto ambaye haendi shuleni kwa mfano, hiyo ni lazima tu utajua kwamba haki zake zinakiukwa.
Mm.
Mtoto ambaye ako kwenye ile tunaita child labor, na mwenzangu alizungumzia hayo masuala, utajua ya kwamba huyu mtoto anafaa haki zake zifanye nini. Na hatusemi, tukirudia masuala ya child labor, hatusemi ya kwamba mtoto hafai afanye kazi, lakini tunasema kwamba worst forms of child labor kuna mambo matatu tunaangazia. Jambo la kwanza, mtoto anapofanya kazi, hiyo kazi haifai i-affect his or her right to education. Masuala yake ya elimu yanafaa yatekelezwe. Jambo la pili, masuala ya afya. Huwezi fanyisha mtoto kazi ambayo itaathiri afya yake.
Itaathiri afya yake.
Na jambo la tatu, utanisaidia kwa lugha ya Kiswahili, ni masuala ambayo yana compromise moral zao. Yeah?
Inaathiri maadili.
Inaathiri maadili.
Mm.
Unapata kwamba kazi ile ambayo anafanya inafanya maadili yake hayatakuwa sawa. Kwa hivyo
Yanamnyima ile nafasi ya kuwa mtoto.
naam.
Ndio hiyo. Mm.
So kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba hauta notice, utajua ukiona haki za mtoto zikikiukwa, licha ya kwamba tumeziweka katika chapter 2 ya Children Act, lakini wewe.